Hachaja hatiti lakini nenyile yani.
Ano.
Hali ya mshangao ndio ilisalia katika nyuso za wakazi hawa kitongoji hiki duni cha Suswa, eneo la Moi's Bridge inayopakana na mji mkuu wa Eldoret.
Tulipiga kura alafu tunapiga kura ya kuangamizwa. Tulipiga kura ya kufanyia nini? Tutachoma hizo kura. Hatuna serikali.
Na kero kubwa ni kwamba hata hawakuweza kusaza hata mali yao kutoka eneo wanalodai kuishi kwa miaka zaidi ya 20.
Tunaomba serikali, kama hii serikali tuko kwa katiba na inakuja bila kutuelezea hata itupe nafasi. Tumeshangaa.
Na hii imekuwa tunatumiwa nguvu. Inaonekana serikali ni ya polisi, hapana ya wananchi. Hatuna mamlaka hata kidogo.
Nguruwe na wanyama waliweza kukwepa na tinga la manispaa ya kaunti ya Wareng ikitekeleza wajibu wake wa ubomoaji, na walinda usalama wakiwa chonjo kudumisha amani, na chakula kilichotapakaa kikawa sasa ni mlo kwa wanyama. Taswira ilikuwa ya watu waliokuwa na haraka ya kuokoa chochote kilichokuwa karibu. Kina mama nao walijaribu kila mbinu kuokota miti ya ujenzi isije ikaharibiwa, na muda huu wote walikuwa katika hatari ya kupata kichapo kutoka kwa walinda usalama. Wengine waliamua kutizama kwa umbali nyumba wanazodai kuishi kwa miongo miwili kubomolewa, na wamedai kuwa mtu mwenye asili ya Kihindi ndiye waliokuwa wakimpa kodi, na hivi sasa amewageuka na kuwa agizo lake kwa ardhi hiyo itakuwa ni yao limegeuka kuwa kuwahadai watu.
Hizi ni siasa, sababu sisi watu watatu ndio tunabomolewa, zingine zinawashwa laini hii.
Sasa wasichoelewa ni vipi manispaa ya kaunti ya Wareng ilichukua hatua hii na kuingilia kati na kuwabomolea mahali pa makazi na biashara. Zipporah Karani, KTN Leo.